Hapa katika ukumbi wa Golden Tulip, uwanja wa ndege, tukiendesha semina kuhusu jinsi gani ya kuweza kusafirisha bidhaa za viungo nje ya nchi. Semina hii inafadhiliwa na wafadhili wetu kutoka Ujerumani, yani German Cooperation au kwa ufupi waitwa GIZ, na vile vile imefanyika kwa mashirikiano baina ya Tanzania Shippers Council na Zanzibar Shippers Council. Lengo kuu ni kuwajengea uwezo wazalishaji wetu wa bidhaa za viungo ili kuweza kusafirisha bidhaa hizi nje ya nchi. Tumekuwa mara nyingi tunazitumia spice. Zanzibar inajulikana kama ni Spice Island, lakini mara nyingi ukiondosha zao la karafuu ambalo linasafirishwa kwa wingi, spices nyingine zilizobakia imekuwa kama ni za kuwaonyesha watalii zaidi. Sasa kama serikali tunataka tuondokane na hilo, badala ya kuwa ni sehemu ya kuwaonyesha watalii, tunataka tutumie spices hizi kama ni sehemu ya kujenga uchumi wa wananchi wetu, yani uchumi wa wananchi, ili watumie. Na moja katika hilo ni kusafirisha bidhaa hizi. Lakini ili kuweza kusafirisha bidhaa hizi kuna mambo muhimu ambayo yanahitajika kuyaelewa, ambayo mafunzo yetu haya ya leo yatawapatia au yatawaelimisha wazalishaji wetu wa viungo jinsi gani ya masoko yanavyopatikana, taratibu za kuwafikia masoko hayo na mambo mengine ambayo yanahusiana na masoko hayo. Kwa hivyo warsha hii ni muhimu sana kwa wazalishaji wetu, na ningewaomba sana wale ambao wapo hapa wazalishaji wetu wakafuatilia kwa makini zaidi, kwa sababu ni fursa ambayo sio mara nyingi sana kupatikana.
Kwa majina naitwa Josephine Eddington, mimi ni mtendaji mkuu wa Tanzania Shippers Council, ambayo ofisi hii iko Dar es Salaam, ina uwakilishi hapa Zanzibar Shippers Council. Tumekuja Zanzibar kwa ajili tumeona ya kwamba katika soko huru la Afrika tangu limezinduliwa mwaka 2021 na kuanza kazi mpaka leo hakuna Mzanzibari hata mmoja ameweza kulitumia kwa maana ya kuwa na Certificate of Origin ya African Continental Free Trade Area. Tumeona hivyo tukasema zao kuu linalopatikana Zanzibar ni lipi? Tumekuja na spice. Tukasema sasa ngoja tufanye moja kwa moja product niche. Tukaenda moja kwa moja kuomba ufadhili kupitia GIZ. GIZ wakasema wako tayari. Ndio maana leo tuko hapa Golden Tulip kwa ajili ya kuwasapoti wafanya biashara, sio tu wajasiriamali, hapana, ni wafanya biashara wadogo na wakubwa ambao wanaweza kuexport nje ya nchi, waweze kujua fursa zilizopo katika soko hili. Na pia kama tunavyoona wafanyabiashara wengi wanaofanya spices au viungo ni wanawake, na tunafahamu ya kwamba mama yetu, rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu, yeye ndio amechampion katika itifaki ya wanawake kwenye soko hili, kwenye mkataba huu wa soko huru la Afrika. Kwa hiyo fursa tunayoiona kuanzia leo, watajengewa uwezo, tutawatafutia masoko, tutaangalia namna gani wataendelea kuongeza capital zao ambao wao watakuwa wamekuwa.
Jina langu naitwa Moza Isa Khatibu, ni mwenyekiti wa Zanzibar Shippers Council. Tunawashukuru Tanzania Shippers Council kwa kupitia wafadhili wetu GIZ kwa kutuletea mafunzo haya ya siku mbili, ambayo mafunzo haya tulikuwa tunayatarajia muda mwingi kuyapata, lakini tulikuwa bado hatujapata. Mafunzo haya yatatusaidia kwa wajasiriamali wetu kuweza kupata fursa ya kufanya biashara za nje, kwa sababu katika kufanya biashara nje za spice kunakuwa kuna vikwazo vingi wanakuwa wanavipata, hawajui kitu gani wafanye na hawajui wapi waende, wala mara nyingi wanakuwa wanakwama, hawajui kama ukitaka kusafirisha TRA unafanya vipi au ZRA unafanya vipi, wanakuwa wako katika mtihani kwa kweli. Lakini kwa kupata mafunzo haya ambayo watapewa mafunzo na watu hao wapo wahusika, nadhani wao watapata uelewa mkubwa. Pia tunawashukuru GIZ kwa kutuletea mafunzo haya, na pia tunawaomba wasichoke, kwani wajasiriamali wengi walikuwa wanataka haya mafunzo, lakini kwa vile wao wamekuja na idadi yao ya watu, kwa hiyo wajasiriamali wengi wamejiandikisha, lakini hawakuweza kupata fursa hii. Na pia tunawaomba wale ambao watapata fursa hii waweze kuitumia kwa umakini sana, ili waweze kuendeleza biashara zao katika bara la Afrika.
Wito wako hasa ni upi kwa wajasiriamali hususan ambao wamejikita katika masuala ya viungo?
Wito wangu kwa wajasiriamali waweze kuziweka zile spice zao katika hali iliyokuwa nzuri, ili watakapoweza kuuza zile spice zao ziwe na soko zuri, kwa sababu spice za Zanzibar ni nzuri duniani kote, spice za Zanzibar ni nzuri, lakini pia tunatakiwa tuwe tunaziweka katika hali iliyokuwa ni nzuri, yani vifungashio vyao waweze kuifunga katika, yani zionekane vizuri. Huo ndio wito wangu.
Umezungumza kuhusiana na idadi ya wajasiriamali. Vipi kuhusiana na ambao hawajapata nafasi ya kushiriki hapa? Hii ni mwendelezo ama ni basi tuko mara moja?
Ambao hawajapata fursa hii tumewarejista na tumewaambia tutafanya tena muda mwingine, tutawaomba JCD au na watu wengine wataweza kupatiwa na wao mafunzo.